Somo letu linasema njia nne za kutengeneza fedha kibiblia. Njia nne za kutengeneza fedha kibiblia. Mwanzo 13 na mstari wa 2.
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Amen. Wangapi hapa ni walimu wa shule ya msingi, sekondari? Nyosha mkono. Ha? Nyosha tu namna hii. Hivi nilivyonyosha na mimi. Aha. Sasa hebu mnisaidie hapa. Ili neno tajiri sana kwenye yale maneno yetu ya Kiswahili, kielezi, kitenzi, kiwakilishi, nomino, kivumishi. Hii neno sana ni kitu gani? Ha? Ni nini? Ongea kwa kujiamini. Huh? Are you sure? Kielezi, kivumishi ni neno gani? Ha? Kivumishi. Kivumishi. Ni kivumishi katika yale maneno saba, ili neno kivumishi. Tunataka tuangalie njia nne ambazo zilimbariki Ibrahim. Wakati Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako uende mpaka nchi ambayo itakuonyesha, nami nitakufanya kuwa baraka. Zile baraka ambazo Mungu alizitamka zisingekuja kama Ibrahimu asingechukua hatua ambazo tunataka kuzipitia mchana wa leo. Chochote kilichotamkwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu yana njia yake, yana kanuni yake, kuna principle. Chochote ambacho nataka ufanikiwe kwenye maisha, kuna principle. Mungu alikuwa anaangalia neno lake ili apate kulitimiza pale ambapo Ibrahim angechukua hatua zinazoweza kuleta hizo baraka. Na kama Ibrahim angenyamaza kimya, na kama Ibrahim angekaa kimya, hizo baraka asingezipata. Mungu ametamka vitu vingi kwenye maisha yetu ambavyo anatamani aone kwenye maisha yetu yakiwa yamefanyika. Na mimi nimepiga kelele kama mjumbe, kama nabii na kama mwalimu, kama kuhani ndani ya wiki hii, nikieleza vile ambavyo Mungu matarajio yake kwenye kanisa lake, kwa watu wake, kwa wanawake, kwa wanaume, kwa vijana, kwa mabinti na kwa taifa letu. Sina shaka na Mungu wetu, nina imani na Baba wa mbinguni. Akisema amesema. If God say yes, nobody can say no. Papa akisema amesema. Nakuhitaji uwe makini sana. Vitu vya kimungu haviji kwa mazoea. Ni vitu ambavyo lazima utoe gharama kwenye maisha yako. Ziko njia nne ambazo zilimbariki Ibrahim. Leo nataka nishughulike na Ibrahim, baba yetu wa imani, mzee wetu wa imani. Amezungumzwa sana na walimu wengi na wahubiri wengi, na mimi nitazungumza kwa sehemu yangu kama wewe ambavyo ungezungumza kwa sehemu yako. Biblia inasema naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Na mimi mchana wa leo kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni, naachilia utajiri wa fedha, utajiri wa mifugo, utajiri wa dhahabu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Masikio yako anza kuyandaa, ni ya nje lakini yako ya ndani, ili hata kama ukuwepo na sala ya toba nimeshatoa tayari, mbingu imekukubali, kile kitu kiingie hapa. Haleluya! Mchungaji wangu alikuwa anasema hivi, chakula cha kimwili tunakula kupitia mdomoni, inaenda kwa tumbo. Chakula cha kiroho unakula kupitia masikio ya kiroho, inaenda kwenye moyo. Hii ndio tofauti yake. Na mtu wa nje achanue lazima ule, mtu wa ndani achanue lazima ushibe neno, ule neno, ukae kupitia madhabahu. Andika hiyo kitu, na ukishaandika utasoma Kiebrania, kwa maana kwamba utaitamka mara tatu. Kuna raka, tutafika tu. Aya moja, mbili, tatu, andika, soma, rudia tena. Ya tatu ya nguvu. Yes, baraka kupitia Ibrahim alianza na madhabahu. Mungu anamwambia toka wewe kwenye nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na mimi nakwenda kukubariki, na mimi nakwenda kukuinua, na mimi naenda kulikuza jina lako. Hili jina lako likuzwe, jina lake likuzwe. Ibrahim anaanza na madhabahu. Mwanzo 12:7-9. Soma gani?
Mstari
wa 7 hadi 9.
Mstari wa 7 inasema, Bwana akamtokea Abraham.
Yes.
Akasema, Uzao wako nitawapa nchi hii.
Akasemaje?
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Barikiwa sana. Asante. Baraka ili atoke kwenye nyumba ya baba yake, aanze maisha mapya, aanze mfumo mpya ya safari ya maisha ya imani. Ibrahim anajenga madhabahu. Hili kile ambacho Mungu anataka kupitia maisha yake kionekane duniani na mbinguni kuwe na ushuhuda. Abraham anajenga madhabahu. Mungu anamtokea Abraham. Cha kwanza kabisa anajenga madhabahu. Kwa nini ajenge madhabahu? Anataka alitie jina la Bwana. Sema amen. Bado, bado, bado. Sema tena. Wakati Mungu anamuita Abraham, baba yake alikuwa anaitwa Mzee Tera. Mzee Tera ndiye aliyekuwa anatengeneza miungu iliyokuwa inaabudiwa kule Harani. Na mtu wa kwanza kuitwa kwenda Kanani alikuwa Mzee Tera. Lakini kwa sababu ya kutengeneza miungu, Mzee Tera akashindwa njiani. Kwa Abraham akapata wito. Kile ambacho baba ameshindwa, Mungu anarudi kwa mtoto. Na hapa nina neno la kinabii, nataka usikie. Yale yaliyowashinda wazazi wako, yale yaliyowashinda babu zako, wewe mtoto utaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Kile ambacho mama yako hakuwahi kufanya, kile ambacho baba yako alishindwa, kile ambacho babu yako alishindwa, wewe uliyemwamini Yesu, uliyempokea Yesu, unayaweza katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako nikubariki. Sema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ongeza tena, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yale ambayo babu zangu hawakuweza, wazazi wangu hawakuweza, mimi baada ya kuokoka ninaweza pamoja na Bwana, na itakuwa hivyo maisha yangu yaliyobaki duniani. E Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Nataka nione makofi ya shangwe, vigelegele, vifijo, nderemo, wanaume, miluzi kwa jina la Yesu aliye hai. Msaada wa maisha yako unaanza kupata kwenye madhabahu. Mabadiliko ya maisha yako unaanza kupata kwenye madhabahu. Tabia yako kubadilika, mwenendo wako kubadilika, imani yako kutengenezwa, mfumo wa maisha yako kubadilika, inaanza na madhabahu. Na ndio maana ukija hapo kwa Mzee Lwesha, Mzee Lwesha akupi mafuta, akupi chumvi, akupi maji, anakupa neno. Siku moja Yesu anasemaje? Baba, maneno ulionipa mimi nimewapa wao, na wao wakatambua ya kwamba nimetoka kwako. Kinachobadilisha maisha ya mwanadamu ni neno la Mungu linalotoka madhabahuni. Hiyo kulikopokea, maisha yako yanabadilika, tabia yako inabadilika, mwenendo wako inabadilika, na umbea unaacha, unakuwa mtakatifu wa Bwana wa majeshi. Mwangalie jirani yako, muulize, zamani ulikuwa mtu wa namna gani? Bwana wewe, hebu ongea Bwana, acha msera. Muulize, zamani ulikuwa mtu wa namna gani na sasa hivi ukoje? Nini kimekubadilisha? Ni madhabahu ya Bwana imekubadilisha. Ibrahimu kuna mahali anaenda, kuna sehemu anaenda, na wewe kuna mahali lazima uende. Utakwendaje my friend? Utakwenda sehemu ya kwanza kabisa inayofanya mambo yabadilike ni kwenye madhabahu. Kuna watu katika dunia hii wametoka familia ambazo watu hawafikishi miaka 50. Nilienda familia moja, kuta baba ikifika umri wa miaka 50, baba aliyezaliwa humo ndani lazima afe, mwanamke anabaki mjane. Pande wa nyanda za kule maeneo ya kaskazini, wanawake wa familia ile wamebaki wajane. Nilienda sehemu fulani, kongamano la uchumi, familia ile babu yao aliweka maagano, mwisho wa kumiliki pesa 100,000, ukizidisha lazima ufe. Wakaja kwenye maombi, nikawaombea kwenye madhabahu, nikasema sasa ni ruksa, sio 100,000 peke yake, milioni, mamilioni na mabilioni. Wakaenda kufanya kazi. Wakati namaliza semina, yule dada akaja akaniambia, mchungaji, nimefanya biashara siku mbili hapa ninavyoongea na wewe nina 700,000. Nikasubiri nitakufa, sijafa. Nikamwambia huwezi kufa. Matamko ya madhabahu imevunja matamko ya madhabahu zilizopita juu ya maisha yako. Kuna watu mlinenewa mabaya wakati ukiwa tumboni, kabla hujazaliwa, wakati umezaliwa, wakati unasoma, wakati unaolewa, wakati unaanza kazi. Matamko yale unapokuja kwenye madhabahu hii, Baba Askofu Lwesha anavyoinua mikono yake na kuwabariki na kuvunja kazi za ibilisi, zile kazi zote za ibilisi zinavunjika kupitia madhabahu ya jina la Bwana. Mwanzo 13.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli,
Akaendelea kusafiri
mahali palipokuwapo na hema ya kwanza kati ya Betheli na Hai.
Yes.
Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo.
Amen, ubarikiwe sana.
Wakati wa kuondoka, andika, wakati wa kuondoka katika nyumba za wazazi wetu ni wakati wa kuwa makini. Wakati unaondoka kwenye familia yenu, kwenye nyumba ya wazazi wako, lazima uwe makini sana. Unaondoka na aina gani ya madhabahu? Unaondoka na mfumo mpya wa aina gani? Unaondoka na vitu gani kwenye safari ya maisha? Ibrahim akajenga madhabahu ili alitie jina la Bwana. Madhabahu imesaidia watu wengi duniani, na ndio maana siwezi kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nitasema kweli daima na nitahubiri ukweli kama ukweli, na sitakudanganya kwa lolote. Niliwaambia Tanzania unapenda uongo. Mtanzania ukitaka ule vitu vyake mwambie uongo. Shirika moja la Norway walifanya utafiti bara la Afrika, wakasema nchi inayoongoza kwa uongo bara la Afrika Tanzania. Mtanzania atakuelewa kwa haraka ukimdanganya. Nchi inayoongoza kwa ukora na utapeli Kenya. Uvivu na ulevi Zambia. Uganga wa kienyeji Malawi, wanauza mpaka sokoni. Vinyago Msumbiji. Ufuska Uganda, Botswana, Zimbabwe. Uchawi Nigeria na Togo. Zilizobaki na wewe tafuta. Washirika tulionao leo walio wengi, ukihubiri neno likawagusa, huyu mchungaji huyu sijui amemtoa wapi, huyu sijui ni wa wapi huyu, hata sadaka watoi. Ndio maana mimi nilimwambia mke wangu tufanye kazi. Siku na ubiri na ubiri ni ukusema ukweli, haiangalii sura ya mtu. Unamwogopaje mtu kumwambia ukweli? Kesho anakufa na kansa, anakufa na pressure, anakufa na vidonda vya tumbo, anaondoka na bajaji na bodaboda. Unamwogopaje? Kwa mfano, amekuja na siku chache na ataondoka duniani, unaogopaje kumwambia ukweli? Mimi lazima nikwambie ukweli my friend. Nitasema ukweli. Siku nikienda baba ataniuliza, nilikupeleka Tunduma, kwa nini ukuambia ukweli? Sifa ya ukweli inamweka mtu huru. Oya, sikiliza nikwambie, mweleweni baba yenu. Ni heri mtu akwambie ukweli kuume, lakini kesho ukikaa ukitafakari unaona huyu mtu ameniponya, kuliko mtu akwambie uongo alafu ukikaa chini unatafakari unaona huyu mtu kwa nini alidanganya? Yaani hajaheshimu hata utu wangu, amenidanganya. Ha? Piga kelele, sema nitapenda ukweli daima. Rudia tena. Yes. Ibrahim akaendelea. Ili uendelee kiroho na maisha yako yaendelee, ni lazima uhudhurie kwenye madhabahu na ulitie jina la Bwana. Mzee Mgaya, ili uendelee mwanangu, uendelee rafiki yangu, kila kitu kiendelee, lazima maisha yako yaambatane na madhabahu. Wale wanaofanikiwa kwa uganga, kwa uchawi, kwa kupiga ramli, kila wakati wanabeba pesa, wanabeba ng'ombe, wanabeba mbuzi, wanapeleka kwa waganga. Ndio maana wakati mwingine unakuta ndani ya familia zao, hata kama mtu anaumwa hawajali. Kuna masharti kwa waganga, kuna masharti kwa wachawi, lakini kwa Yesu hakuna masharti. Kwanza amesemaje? Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Bwana akikubariki, maana yake amekubariki na wengine wabarikiwe kupitia wewe. Ili uendelee ukawe salama maisha yako yote, ni lazima uheshimu madhabahu. Na ukiona mtu kanisani ambaye haiheshimu madhabahu, huyo mtu ana maisha marefu kabisa. Ukiona mshirika hata kama amesafiri, sikiliza, hata kama amesafiri akwepo, akirudi lazima apige simu kwa mchungaji, kama patikani kwa mzee kiongozi, nini kimeendelea kanisani? Mimi sikwepo, niliaga, nilisafiri, naomba mniambie, maana mimi ni sehemu ya maisha hayo, ni sehemu ya madhabahu hiyo, ni sehemu ya washirika hao.
Haleluya. Haleluya. Taifa la Mungu, haleluya. Taifa la Mungu, haleluya. Wana wa ufalme, haleluya. Piga kelele, sema amen. Madhabahu ikaanza kumshape Ibrahim. Madhabahu ikaanza kumtengeneza Abrahamu. Mungu akimtazama, sio yule Abrahamu wa jana na juzi, sio yule Abrahamu wa mwaka jana na mwaka juzi. Huyu Abrahamu wa jana na leo ni Abrahamu mpya. Na ndio maana duniani lazima waone tofauti ya maisha yako na maisha ya watu wengine, waone tofauti ya ndoa yako na ndoa zingine, waone tofauti ya biashara yako na biashara zingine, maana wewe ni mwana wa ufalme na umebarikiwa kwa jina la Bwana. Angalia jirani yako, mwambie hivi, mwenzangu. Mbona hiyo sauti ndogo? Mwambie mwenzangu, tunatoka mbali. Unajua nilivyokuwa zamani, ilikuwa balaa. Ashukuriwe huyu Yesu. Mpaka leo nimekaa na wewe pamoja. Ashukuriwe huyu Yesu. Tumpigie makofi Yesu. Woo! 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 Maisha yako yanategemea kile ambacho madhabahu inakisema, inafundisha, inaonya. Ya. Madhabahu inakuambatanisha wapi? Inakutoa wapi na kupeleka wapi? Madhabahu. Kuna wengine bado wamefungwa na zile madhabahu za koo zao. Zilisiriba maisha. Hakuna anayeolewa kwenye hiyo familia, hakuna anayeoa kwenye hiyo familia, hata akisoma hakuna anayeajiriwa kupata kazi. Wana sura nzuri lakini hawaolewi. Madhabahu zimefunga. Anakuja kwenye madhabahu kama hii, anaombewa, anatiwa moyo, anajengwa, anaombewa, anafundishwa. Kesho na kesho kutwa ile madhabahu ya giza inashindwa mbele yake. Kisha anatangaza ndoa, anafunga ndoa na anaolewa na anazaa watoto na wanasoma, wanakuwa wakuu, maprofesa, madaktari, manesi, mainjinia, walimu, wamebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Usicheze na madhabahu. Point number 1, iheshimu madhabahu. Baraka zako zitatokana na madhabahu. Hiyo namba 1. Yale matamko unayoona hapa inatolewa na mzee wa kanisa na mchungaji, baba askofu. Unaona kama kawaida yamezoeleka. Anasema wanangu nendeni na amani na Bwana wabariki. Wewe unachoka kwa mazoea, kwa kawaida. Hakuna kawaida. Lile neno linatiwa pumzi na Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho, inafanya kazi popote unapokwenda. Where you are, baraka za Bwana zinakuandama, zinakufuata, zinakuelekeza, zinaenda na wewe. Na mimi leo kama nabii wa Bwana ninatangaza baraka za Ibrahim ziwe juu ya maisha yako. Baraka za Ibrahim ziwe juu ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Kanisa hili baada ya maombi ya jana usiku sikulala vizuri, nilipata shida kidogo, lakini alfajiri, kwenye usingizi wa alfajiri, baba askofu, nikaonyeshwa shamba kubwa limestawi, maji kama chemichemi kwenye lile shamba. Halafu lile shamba kuna matunda ya kila aina, kila mtu wa matunda huko pale umechanua, matunda yameiva. Nikamuuliza Bwana, what is this? Hii ni nini Bwana? Akaniambia maombi ya jana nimeshayajibu. Watu wangu wanakwenda kustawi, wanakwenda kufanikiwa, wanakwenda kubarikiwa. Bwana akaniambia wakati umefika na kwenda kuliinua kanisa la EAGT Tunduma Center. Yaani kwa kuongea hivyo umekaa chini. What is wrong with you my friend? Yaani naongea hayo umekaa. Ala.
Kijana kwa mkono, mwambie ndugu yangu, na kutamkia baraka zinazotoka madhabahuni, ukawe kama mti uliopandwa kando kando vijito vya maji, ambavyo jani lake halinyauki, lakini huzaa matunda kwa majira yake. Usinyauke kwa jina la Yesu, usipukutike kwa jina la Yesu. Miaka yote ya maisha yako yaliyobaki duniani ukazae matunda, matunda ya kiroho, matunda ya kimwili, matunda ya kiuchumi, ufanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba uketi. Receive in the name of Jesus. I bless you in the name of Jesus. I bless your family in the name of Jesus. I bless your marriage in the name of Jesus. I bless your business in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus.
Amen.
Baraka namba 2. Point number 2.